Katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover, katikati ya TLM na Jewel Complex. Mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner. Jumanne na Jumatano kuja mapema, na tena kesho kuja. Tuko na Sunday mzuri sana ya ukombozi, na ukikuja hapa Mungu anaenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Moro, mtakuja Moro na Mungu aende kuwabariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, nataka nikuletea ujumbe ambao ulikuwa unaendelea kuhusu baba na mtoto, na hii jambo limekuwa watu wengi wanaangamizana kwa sababu ya kutoelewa wakati wako na kujua mahali palipo pako. Na ukijua mahali pako ujue ya kwamba baba anahitaji mtoto, mtoto anahitaji mzazi, na tukijua hayo Mungu aenda kutubariki na kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Kwa kwani kukoaje? Hey, tumekaa bila kuonana. Alafu wakati mgeni anatoka na ni mwanaume. Hey, wacha nikusindikishe. Oh, bro kuona ukimagaria moto de nyumba. Hey, Patrick, ukawako mtu kumagarie. Hey, ni ukombe ya dejaba. Haya, tumetoka hapo. Sasa nataka soma hiyo kitabu kingine.
Samueli wa kwanza 18 mstari wake ni wa 10. Kesho yake roho mwovu kutoka kwa Mungu.
Kesho yake roho muovu Sikia, roho muovu ameingia Saulu. Saulu kwa sababu amekataa kutii. Watu wamekataa sauti ya Mungu. Watu wamekataa sauti ya baba yao. Roho mchafu anawaingiaga. Roho mchafu akaingia Saulu. Akaanza kupauka payuka payuka.
Payuka.
Ukiona mtu anaongea tu maneno bila kipimo, ni roho chafu imemuingia. Ukiona mtu anatukana watoto wake au kuongea maneno mabaya, ni kupauka pauka, ni roho chafu.
Chafu.
Soma.
Roho muovu kutoka kwa Mungu alimvamia Sauli kwa ghafla, akawa anapayuka payuka
Roho muovu alimvamia Sauli kwa ghafla, akawa anapayuka payuka
kama mwenda wazimu.
Kama mwenda wazimu. Ukiona mtu anapayuka payuka maneno yote anaongea haina kipimo, anaongea maneno ya matusi, anaongea maneno mbaya, anaongea maneno ya kuchafua kazi ya Mungu, hiyo ni roho chafu imemuingia. Kila unatakiwa usimuulize, wewe kemea hiyo pepo, ni pepo iko ndani yake. Akaanza kupayuka payuka kama mwenda wa wazimu.
wazimu.
Alafu
Nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Daudi
Nyumbani ndio alianza kufanya nini?
Payuka.
Kupayuka.
Payuka.
Ukiona mzee, ukiona mama anapayuka ni hocha. Ukiona mzee anauliza watoto, mimi mama yenu anawaambia ni nani? Ni kupayuka payu. Ni roho. Soma.
Nyumbani kwake. Daudi alikuwa anapiga kinubi kama alivyofanya siku zote. Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake.
Unaona, watu hawajui baba, baba hajui mtoto. Unajua Daudi alikuwa ameoa mtoto wa Sauli na sasa ni mtoto wake, na huyu mtoto amekuwa akimpigia kinanda ndio Roho Mtakatifu aweze kushuka na hii mapepo iweze kufanya nini? Kwenda. Lakini kwa sababu ya ubaya, na hapo ndio nilisema kuna wazazi wabaya hawawezi jua watoto wao. Kijana amejitolea, anapiga tu gita ndio usauru mapepo yete, alale na amani, awache kusumbuliwa, awache kupayuka payuka. Lakini naye Saulu kwa sababu akona ubaya ndani yake, akachukua ile mkuki, alikuwa anashika mkuki, alafu basi alimtupia Daudi mara mbili, kwani alifikiri nitampana Daudi.
Basi alimtupia Daudi mara mbili, kwani alifikiri, nitambana Daudi
Kumpana ni kupiga achikana na ukuta, nitampana Daudi Ukutani.
ukutani. Lakini Daudi alikwepa.
Lakini Daudi Alikwepa. Yaani mkuki ilipokuwa yeye alikuwa anapiga gita, lakini kwa sababu kalikuwa ndani ya Mungu, mkuki kitupwa kabla kagogwe kalikuwa kana hema.
Alikwepa mara zote mbili.
Alikwepa Mara zote mbili. Thank you very much. Sauli mtu hana utu, mtu hajui mtoto, ana haja na mtoto, anamaliza mtoto, anamsaidia. Na hapa tunataka kusema kuna wazazi hata mtoto akifanya mema haonagi, anaona tu mabaya. Na hapa ndio nimesema hakuna siku hata moja umeambia mtoto asante mtoto wangu kwa ile kazi umenifanyia. Hata kuna wazazi hapa, mtoto ameshinda akimuoshea vyombo, ameshinda akiosha nyumba, lakini akifika jioni hakuna kazi hapa umefanya, hakuna kitu umefanya.
Na amefanya. Hata baba umwambie, hey, naona umefanya, umeosha leo, Mungu akubariki. Hakuna kitu mzuri. Roho ya Saul. Sikia pia watoto wanasema pale. Leo tunaduga. Asemagi asante. Aonagi. Wazazi mnasikia? Ni mzuri kuona wema. Daudi kalikuwa kanafanyia Saul lakini anakapakia mabaya.
Mema.
Anamtupia mkuki amue na ujinga ni mbaya. Pengine huyu mtoto ndiye anakuopeaga. Pengine huyu mtoto ndiye amefanya anakusaidia kazi, lakini hauoni. Daudi alikuwa anasaidia Saul, anachukua mkuki anambana. Ampande, lakini Mungu akasaidia Daudi. Nataka kusema hivi wazazi, mtoto wako ni mtoto wako. Awe mzuri awe mbaya ni mtoto wako. Na hauwezi kuwa na watoto 100%. Sasa nyinyi mko hapa, ajabeni, mko hapa. Mnataka kuniambia nyinyi ni wazuri sana? Sisi tunaona ni wazuri lakini hatuoni mabaya yetu. Wacha madharau. Wacha kiburi. Wacha kitu ambaye inakufanya unashindwa kukaa na familia yako. Kuwa baba mzuri, kuwa mama mzuri, kuwa mtoto mzuri, ndio muweze kutembea pamoja. Mtembee pamoja. Na nimesema leo wapendwa, watoto waheshimu wazazi Na wazazi waache kuchukiza watoto.
Wao. Watoto.
Tuko na baraka sisi wote. Kesho ukibariki, leo ukibariki mtoto wako, for your future, mtoto atakuwa baraka kwako. Ukimlaani utakaa na shida kwako. Na ndio unakuta watoto wetu wanakunywa pombe hata leo, na wengine bagi, na wengine dawa za kulevya. Juu wazazi wao walianza kuwalaani wakiwa wadogo. Sasa ile mapepo yote wamewatupia. Ndio unakuta mtoto mzuri alisoma university, ako na degree, ako na master, lakini hakuna kitu anafanya. Hawezi pata kazi. Anaishi kwa bagi, anaishi kwa pombe, anaishi kwa umalaya. Juu aliwekwa na mzazi wake. Kuoga tu sio ile ya kupiga, ile kupiga nini? Bogo. Bogo na Kiswahili inaitwa nini? Ile ushawi, ile ya kuzungusha hivi. Sio hiyo. Mdomo yako iko na baraka na iko na laana. Wewe umeshika baraka na mdomo yako na uko na laana katika mdomo yako. Mimi nikikubariki utabarikiwa. Nikikulaani utalaani. Na ndio sipendi kulaani miaka yangu yote. Sijawahi kubali mdomo yangu ilaani watoto wangu hata wanikosee. Nyinyi watoto wangu hata mnikosee. Wengi wamenipiga hapa juzi, hata juzi nimeona wadada wengine hapa. Namuuliza, umerudi? Umeanza tabia mbaya? Pastor, nimebadilika. Wengine wanaongea baya, lakini mwisho amezunguka ameona hakuna mahali mzuri, ni Jesus. Lakini akirudi kwangu mimi namwambia welcome, badilika, kuwa mtu mzuri. Saulo anataka kuua mtoto wake. Wewe umeua watoto wako na mara ngapi? Unaweza sema hujachukua mkuki. Hiyo mkuki ya ulimi wako, hiyo ulimi ni kama Biblia katika kitabu cha Yakobo inasema, James inasema ulimi ni kama moto unawakishwa kwa kichaka, inachoma kichaka mzima, kwa sababu ulimi ikiongea leo ile maneno yatoa ni moto. Umetoa maneno mangapi ya kuduka mtoto wako? Umemtukana mara ngapi? Umemuongelesha mabaya mara ngapi? Umemuita maneno mabaya mara ngapi? Bariki mtoto wako. Bariki mtoto naye mtoto kumbuka mzazi wako.
Wao.
Wacha mzazi akufie kule ni baya. Wacha ni hata ukaa Nairobi. Unaweza rudi na ushago miguu. Juu ya mzazi, kilio ya mzazi. Kumbuka mzazi wako. Na nimesema hakuna mtu mzuri, hata mzazi wako anaweza na kulaani. Anaweza kukuambia maneno mabaya. Anaweza kukutukana. Lakini wewe ndio utafanya aishi maisha mazuri. Usimchukie, mkumbuke leo. Pastor Mathenge, toka hapo. Ikiwa kitabu kingine.
Samueli wa pili 15 kuanzia.
Samueli wa pili 15, soma mstari wa kwanza.
Baada ya tukio hilo, Absalomu alijipatia gari.
Baada ya tokeo hilo, Absalomu Sikia hapa. Absalomu alikuwa mtoto wa Daudi. Unaona Daudi ako na roho safi, lakini mtoto wake Absalomu alikuwa na roho chafu. Na hapa ndio nimesema mtoto kile kinafanya tumalizane, kuna roho imeingia, na haikuanza leo, ilianza hata wakati wa Daudi. Daudi ni mzuri, Daudi anafanyia kila kitu mzuri, lakini mtoto wake anataka kumaliza baba yake, anatafuta kikozi ya kupigana na baba yake.
Haleluya. Baba yako mtapigana juu ya shamba. Unajua wengine hapa juu amepata tu pesa, ameanza kupata pesa, anaanza kupeleka baba yake kotini. Wacha nikwambie, unaweza peleka baba yako kotini, lakini Mungu naye akupeleke kotini yake. Hata juu uko na pesa. Si hata wewe utafute yako. Baba yako alitafuta, tafuta yako. Ama mtaki kusikia hiyo. Mnataka tu ile ya baba ndio mnataka muone. Absalomu hataki kufanya yake, na anajua baba yake amewekwa mafuta. Watoto wanang'ana baba yao. Na hapa ndio watu wengi, hata watumishi wengi wanajaribu kung'ana, mambo yao inaharibika. Si kurogwa, wamejiroga. Unapigana na mafuta. Wewe hujaitwa. Niliwaambia mambo matatu: to be called, to be appointed, to be anointed. Three things. Kama huna hiyo, hata kama unahubiri, utahubiri lakini hakuna kitu inaendelea. Hivyo ndivyo Absalomu alifanya. Hebu soma Pastor Matheke wasikie.
Alijipatia gari, farasi na watu 50 wa kumtangulia.
Alijipatia gari, farasi na watu 50 wa kutangulia.
Absalomu alizoea kuamka asubuhi na mapema na kwenda kusimama kwenye njia inayoelekea kwenye lango la mji.
Unaona sasa, Daudi, watu wote walikuwa wanaenda kuuliza Daudi mashauri. Kama kuna makesi wanaenda walikuwa kwa Daudi. Lakini Absalomu akajua atapigana na baba yake. Sikia hapa. Yeye anasimama kwa mlango. Si baba yake ako ndani? Haya, soma.
Yeyote aliyekuwa na madai
Mtu yote alikuwa anadai,
ambayo alitaka kuyapeleka kwa mfalme,
alikuwa anataka kuipeleka kwa mfalme
ili kupata uamuzi wake, Absalomu humuita mtu huyo
ili kupata uamuzi wake. Absalomu umuite huyo mtu kando na kumuuliza, Sikia, unaona ito manabii ijaanza leo.
kando na kumuuliza, unatoka mji gani?
Ito mwaukora, ujaona ijaanza leo. Ambia mwenzako acha ukora, nimejua ijaanza na wewe. Mwambiage ukora ijaanza na wewe. Ilianza na Absalomu. Unaona? Akaanza kuwaita, akijua mtu ameenda kwa Daudi, anamwambia oka, kuja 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 kuja. Tumeokora imeanza kitambo. Hii tumeokora, soma.
Unatoka mji gani?
Unatoka mji gani?
Kama mtu huyo akisema ametoka mji fulani
Kama mtu huyo akisema ametoka mji fulani wa kabila la Israeli, Absalomu mwambia, madai yako Ni ya haki kabisa.
wa kabila la Israeli, Absalomu humwambia, madai yako ni ya haki kabisa.
Unaona, hata kama ni baya, anamwambia ni ya haki Hakuna.
kabisa.
Hakuna. Lakini sasa unaona Absalomu alikuwa hivyo hivyo. Anakula baba yake mzazi, si hata wa kiroho, mzazi wake, na anajua amemwagiliwa mafuta, ni nabii na ni mfalme, lakini anatafuta watu, akisikia kitu anamwambia uko na haki. Ndio sasa apendeke. Kuna watu wanapenda kujipendekeza waharibie
wengine.
Soma.
Lakini hakuna mtu yeyote aliyeteuliwa na mfalme kukusikiliza.
Lakini hakuna mtu yoyote aliyeteuliwa na mfalme Kukusikiliza.
Tena Absalomu humwambia,
Tena Absalomu humwambia, laiti mimi ningekuwa mwamuzi badala ya baba yako Daudi.
laiti mimi ningekuwa mwamuzi,
Kama ni mimi ningekuwa kwa niaba, ningekuwa ni umebarikiwa kitambo. Bwana hukubariki wengine. Unasikia? Ukora anapiga baba yake. Laiti mimi ningekuwa mfalme mwamuzi, ningekuwa na kuamulia mazuri. Soma.
Kila mtu,
Na ndio nimesema ukipiga baba yako mwishowe utasikia hapa vile iliishia.
Kila mtu mwenye madai
Kila mtu mwenye madai au mwenye kutafuta haki zake,
angekuja kwangu,
angekuja kwangu mimi Absalomu, nami Ningempa haki yake.
nami ningempa haki yake. Zaidi ya hayo, Absalomu alinyosha mkono wake,
Zaidi ya hayo, Absalomu alinyosha mkono wake,
akamkumbatia,
akamkumbatia Ohiga sema hypocrite.
na Hypocrite.
Yeye akakumbatia yule mtu ndio aone, ndio amuonyeshe upendo, alafu
na kumbusu,
na kumbusu. Omulika tumsmile na tukisi to maheni tukisi ya uo ndio kwa sababu anataka kujipendekeza. Hata nyinyi mnadanganya kwa watu ndivyo wanajipendekeza kwenyu, wanawadanganya naye unakubali kwa sababu unaambiwa mimi nakupenda. Hata Pastor Mwai hajawahi kukufanya hivi, hata Daudi hajawahi kukuwekelea mkono, hata Daudi hajawahi kuwekelea kimabega. Mimi.
Unajua umefika, unafikiri umefika?
Na kumbusu mtu yeyote aliyekuja kumuinamia na kumsujudu. Basi mstari wa 6, hivyo ndivyo Absalomu alivyowatendea Waisraeli wote waliokuja kutafuta uamuzi
Hivyo ndivyo Absalomu alivyowatendea Waisraeli wote waliokuja kutafuta uamuzi wa mfalme.
wa mfalme.
Soma 13.
13.
Mstari wa 13.
Mjumbe fulani alipomwendea Daudi na kumwambia watu wa Israeli wamevutwa na Absalomu,
Mjumbe fulani alipomwendea Daudi na kumwambia watu wa Israeli wamefutwa wote na Absalomu.
Basi Daudi akawaambia watumishi wake waliokuwa naye mjini Yerusalemu, inukeni,
Basi Daudi akawaambia watumishi wake waliokuwa naye mjini Yerusalemu, inukeni tutoroke, la sivyo hatutaweza Kuwepa Absalomu.
la sivyo hatutaweza kumwepa Absalomu.
Sikia sasa, Daudi sasa anatorokea mtoto wake. Maji anatorokea mtoto Juu mtoto wake amedanganya watu, amewaleta pamoja, amechochea uongo, ameonyesha upendo ya hypocrite.
wake.
Lakini nikwambie leo, uongo iko na na huwezi piga baba ufi huwezi enda maisha mbali, huwezi piga baba uende mbali, huwezi piga kazi ya Mungu uende mbali, hauwezi kupiga mfagilio wa mafuta uende.
mwisho,
Unaweza onekana umeshinda, lakini ni ya muda. Unaweza onekana uko na wingi, lakini ni ya muda. Lakini unaposimama upande wa Mungu, Mungu atasimama na wewe. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana kuleta ushuhuda. Kuna watu wamekuja hapa, kama udada alikuja ametolewa huko upande wa Nyandarua, na alikuwa ametumwa na mchungaji, na alipokuja mahali hapa hangeweza kutembea, hangeweza kuinuka hata kichwa, lakini tulipomuombea akaanza kutembea. Sasa anakula na anakunywa katika jina la Yesu Kristo.
Nitaponya mioyo yenu na nchi yenu, niwafanye wanangu na mimi
We huyu hapa hapo, unaona hapa hapa inamshika hapo, unaona hapo, hiyo ni pepo inamshikia hapa na itaenda saa hii. Shetani, chukua virago vyako, wachilia udada.
Hama, toka sasa.
Hapa nimekataa hii mapepo.
Yes.
Udada si mgonjwa, ni maroho chafu inamwandama.
Yes, Jesus. Yes.
Baba, nimekataa.
Yes.
Baba, tazama kazini zake wote wanasoma hapa Jesus Winner.
Yes. Yes.
Baba, nimekataa roho chafu ya kumwangamiza.
Shindwe. Ishindwe. Jesus. Jesus name. Jesus name. Jesus. Jesus name. Jesus. Jesus.
Ya mwisho,
Jesus.
amuka. Madam, habari yako? Unaitwa nani?
Leo Wanjiru.
Leo Wanjiru, umepona? Inaisha. Amuka. Fungua macho. Fungua macho. Amuka. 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 Baba, nakushukuru kwa sababu atapona.
Yes, Jesus.
Wale wanataka agamia hata agamia.
Hata angamia.
Huyu msichana Baba atapona.
Atapona sasa.
Ako na alama ya Jesus Winner.
Yes, Jesus.
Ako na alama ya Jesus Winner.
In the name of Jesus.
Baba, usikubali agamie.
Yes, Jesus.
Watu ya Jesus Winner, Baba atapona.
Yes.
Kwa sababu ya uwezo na nguvu zako.
Yes.
Hiyo magano nimetangaza ihame na iende.
Iende kuzimu.
In Jesus name.
Jesus name.
Toka.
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 Toka sasa.
Toka.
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 Toka sasa.
Toka.
Toka.
Amen. We, wĩtagwo atĩa?
Leo Wanjiru.
Wanjiru, hingũria maitho rĩu. Hebu niangalie. Lea, niangalie. Mimi unanijua? Eh?
Kukuona kwa TV.
Umeona kwa TV? Nitaitwo thiĩ, taitwo thiĩ. Taitwo thiĩ, taitwo thiĩ, taitwo thiĩ. Ziona ni mapepo wakati mmekemea inaangusha hawa. Ni mapepo, usi mgonjwa. Madam, you are free. Umepona.
Thank
Hata ukitaka kukimbia, hata ukitaka nini, you are free. Hiyo mambo imeisha.
Imeisha. Wananiambia ati niko na kansa ya
Hakuna. Hebu fukuza hapo ulikuwa unaambiwa. Hebu finya. Si ufinye. Finya. Finya kabisa. Hakuna kitu. Hakuna. Imeenda wapi?
Imeenda.
Imeenda wapi?
Hata kimbia, hata ukitaka kukimbia kimbia. You are free.
Thank you.
Amen. Tajita dewa nini? Baba, nimetangaza uponyaji kwa hiyo tumbo. Hiyo shida yote Baba ifike mwisho.
Apone sasa. In the mighty name of Jesus.
Huyu dada ataishi kwa uwezo na nguvu zako.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Baba mtakaze.
Mtakase.
Baba mkomboe. Baba, nimetangaza uponyaji kwa mwili wake mzima.
Yes, Lord. Yes. Yes.
Umeniambia ni mapepo wamerushiwa na imeisha.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
We, ni uguo. We. Ah, ni akina nani hawa? Ako wapi hawa? Wanalia. Eh?
Kuna sister yangu na huyu ni cousin yangu.
Sister yako? Ni kazini yako. Enda ukawasalimie. Enda ukawasalimie. Miaka 3 ulikuwa umetoka wapi?
Kwa nimetoka Kinangop.
Miaka 3 umesumbuka.
Nimeenda hosi na kaa miezi 3. Walikuwa wananiambia ni ulcers.
Sasa imeisha.
Tena wakaniambia ati imejiform cancer. Sana nilikuwa nimeenda hosi Monday.
Sasa hakuna kitu. Hebu sasa imeisha, imagine.
Ati chemotherapy.
Hebu ya nini? Hebu finya sasa usikie. Sasa usikie kule ulikuwa unasikia ushuku, mawe, nini imeisha yote. Kairitu igua nduri kindu ruma. Riu ririaga ukanyua.
Ngai mwathani na ngũrutĩre wĩra niĩ. Ndute wĩra waku rĩu Jehova.
Ĩ biũ, ũrute biũ.
Oi Mwathani ũnyamũre Mwathani.
Ũrute biũ.
Oi Ngai Jehova nĩ ngatho Ngai.
Nĩwacokia ngatho?
Mwathani Jehova.
Tambo,
No ndĩmũcokagĩria ngatho.
ta reka atĩrĩrĩ, nĩgetha nyone nĩ wahona, ta rũgama, ta thiĩ harĩa gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ihenya, ũhutie gĩtĩ kĩrĩa ũcoke ũke haha, ũhutie. Ũka. Rĩu ũgũthiĩ o kũrĩa. Rĩu ũthiĩ ũkarĩe na ũnyue.
Oi watu wa injinia wako wapi wana?
Ate watu ya engineer wako wapi waone? Si Mungu anakuwa mzuri, ni watu wajuagi ni mzuri. Mungu anakuwa mtamu sana. Ni watu wajuagi Mungu ni mwema. Neke nike.
Nĩgakwa gaka ndĩrekire operation mweri wa ĩrĩ.
Negaku. Negaku.
Nina nginya gatironga ndarutwo atĩ ndĩ mũrwaru aca.
Oi.
Ngai na ndirĩ mũrwaru.
Ndũrĩ mũrwaru tamenya nĩ wahona. Baba naombea katoto Mfalme Jehova Jireh, huyu mama alitolewa kwa tumbo.
Yes. Yes.
Baba akanyonyi, baba nataka kapone.
In the name of Jesus.
Wacha kapone na kaanza kunyonya. In Jesus name I pray, amen.
Yes, Jesus. Amen.
Mpatie mafuta, wapatie mafuta.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Jane Nyambura, nimeokoka na mpenda Yesu. Tumekuja kushukuru Mungu wa Jesus Winner sana kwa sababu tulikuja hapa siku ya Tuesday tukiwa na huyu kazini yangu, alikuwa mgonjwa sana, hakuwa anajiweza.
Aha.
Ametembea mahospitali, alikuwa amelala huko Kijabe, Kenyatta, ameenda hospitali nyingi. Alikuwa anapimwa, anaambiwa ako na kansa, kansa ya hapa ya tumbo.
Ya tumbo. Aha.
Wote alienda, hata alikuwa ameanza kwenda kemo, alikuwa ameenda ya kwanza.
Ndio.
Na wakati nilimwambia tukuje hapa, akaombewa na pasta.
Ndio.
Pasta alisema hata pisa haangalii kwa sababu hakuna kansa. Mimi nilishangaa juu hata akikuja hakuwa anaweza kutembea, hata hakujua kwenye tumekuja.
Ndio. Aha.
Hakujua, hakujijua.
Hakujijua. Aha.
Wakati aliombewa alipona hapo hapo na akaambiwa hana kansa.
Ndio.
Mimi nataka kushukuru Mungu sana ni kwa sababu watu wa kwao injinia wote walikuwa wanangojea aishe, kwa sababu wakati walisikia ni kansa, sasa walikuwa wanangojea tu, walikuwa wanapiga simu wanauliza ako aje. Ndio sasa waliona ni wakati wake wa mwisho.
Ndio.
Nataka kushukuru Mungu sana vile pastor anasemaga kansa ni pepo. Ni ukweli, hiyo ni pepo kabisa, kwa sababu hana kansa na hana kansa.
Ndio.
Aliombewa, amepona. Nashukuru Mungu sana.
Ndio.
Mungu ainuliwe, abarikiwe na azidi kushukuru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Lea Wanjiru na nimeokoka na mpenda Bwana. Ni mimi mlikuwa mmeona hapa Tuesday, nilikuwa mgonjwa sana.
Ndio.
Nimesumbuka almost 3 years. Lakini saa hii Mungu amenionekania. Ukiniona hivi, hii si mwili yangu. Mimi nilikuwa mkubwa lakini saa hii nimefinywa na ugonjwa, nimefinyika kabisa. Lakini saa hii nimemuona Mungu.
Amen.
Nimetembea mahospitali.
Ndio.
Kwanza this year nimekaa kutoka January mpaka April.
Ni hospitali.
Ndio.
Lakini saa hii nimemuona Mungu.
Amen.
Mungu amenisaidia, ameniponya. Wakati niliingia huku kwa Jesus Winner, aki nilimuona Mungu.
Amen.
Nimetembea, nimeombewa, nimeenda kutafuta mapastors, wameniombea, wameniwekelea mikono, lakini sijaiona Mungu venye nilimuona Tuesday. Sikuwa nakula,
Ndio.
sikuwa hata nakunywa hata maji. Nikikunywa maji inasimama hapa.
Ndio.
Kwenda kupima wananiambia ati niko na ulcers, niko na gastric, sijui niko na nini. Wakasema mwisho ndio walisema ati niko na kansa iko kwa njia ya tumbo. Ndio maana siwezangi kukula.
Ndio.
Lakini saa hii nikiwaambia watu wa Mungu saa hii nakula.
Ndio.
Hata naamka usiku kutafuta kitu ya kukula. Na siku anaweka kitu kwa mdomo juu ya kutapika. Na namwamini Mungu sina.
Amen.
Amenisaidia na nitaweza kulea watoto wangu. Niko na katoto kandogo kako na 3 months saa hii. Hata akanyonyi juu aliniambia siwezi kunyonyesha nikitumia hizi kako pale.
Ako.
Nikikunywa hiyo soda za chemotherapy siwezi nyonyesha mtoto wangu. Lakini anaendelea vizuri. Mungu amemsaidia anakuwa, na nitaendelea kumwabudu Mungu wa Jesus Winner.
Amen.
Watu wa kwetu najua wataniona na watasema Mungu anaponya.
Watakuona. Amen.
Nimeona Mungu.
Amen.
Aki nimetembea, nimewekelewa mikono na mapastors.
Umetembea.
Mwingine anakuja anakuambia umelogwa, sijui umefanywa nini. Sasa unakaa na stress. Unajua bado unaendelea kufinyika.
Unafinyika.
Unafikiria. Naambia unajua sasa sitaki mtu afikirie, lakini bado utafikiria. Hata walikuwa wanangojea tu nikufe. Nikufe tu. Kutoka jana wala sijaonana na watu wa kwetu. Waliacha tu kama nimeenda hospitali. Wanasikia tu Shiro ako hospitali. Jua nanijuanga Shiro. Sasa wajue Shiro amepona. Na najua Mungu amenisaidia. Na ameniponya. Na nitamtumikia. Haki nitamtumikia. Nimeikemea hiyo roho ya kansa.
Ishindwe.
Ishindwe.
Amen.
Na ishindwe.
Mungu akubariki.
Asante.
Mtazamaji wangu, kuna mama alikuja mahali hapa, alikuwa amekaa zaidi ya miaka 7 na hakuwa na mtoto, lakini sasa ako na ushuhuda, Mungu amempatia mtoto na Mungu amemtendea mema katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Caroline. Nashukuru Mungu siku ya leo. Niliingia hapa Jesus Winner 2015. Nilikaa na bwana yangu for 7 years bila mtoto.
Ndio. Ndio.
Na vile nilijoin hii ministry kupitia maombi, Pastor Mwai ameniombea sana.
Ndio. Ndio.
Vile nilikuwa na mimba ilikuwa natoka, akaniombea juu ya infection.
Ndio.
But nashukuru Mungu siku ya leo. Shetani amepata aibu.
Ameshindwa.
Ameshindwa kabisa.
Ndio.
Asante Mungu, sikujua naweza beba huyo mtoto. Nashukuru Mungu siku ya leo. Hakika nimembeba. Nimembeba kwa mkono. Ni asante sana. Amen.
Amen. Mungu apokee sifa na shukrani. Mtazamaji wangu, umeona Mungu anatenda. Ningetaka sasa nikualike hapa kwetu kanisani Jumanne na Jumatano, na ukikuja hapa Mungu atakubariki. Na kesho tuko na ukombozi, kuja mapema na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Na tena watu wa Moro nimewaambia hivi karibuni nakuja Moro na Mungu atakubariki na kuwatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru na kuinua ufalme na kubariki Mwenyezi Mungu kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako, neema zako na fadhili zako. Baba, nakushukuru Bwana kwa sababu ya upendo ambaye umetupatia mvua katika nchi ya Kenya. Ulikuwa umesema ya kwamba mwaka huu kutakuwa na mafuriko, na Baba tunakuomba hata kama mvua itanyesha, hii mambo mfalme ya maangamizi ifike mwisho. Tunakuomba Bwana uzidi kuponya nchi yetu, uponye watoto wako na ushindi na utukufu wako uonekane. Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na Mkombozi tunaomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye. Amen.